Mheshimiwa Waziri Aisha Jumwa ambaye ni waziri wa kina mama, Mheshimiwa Leah Sankaire ambaye ni mama county wa kaunti yetu ya Kajiado pamoja na mume wako ndugu Isaac, wakilishi wa kina mama kutoka kaunti ya Murang'a, Kisii na Laikipia, Mheshimiwa Memusi Kanchory, mbunge wa Kajiado Central, pamoja na binti yangu waheshimiwa wote ambao wamechaguliwa, members of County Assembly wa Kajiado, viongozi wote wa serikali kuu pamoja na kaunti ya ugatuzi ya Kajiado, viongozi wote wa sehemu hii ya Kajiado, clergy pamoja na viongozi kutoka dini yetu ya Kiislamu, wageni waheshimiwa, kina mama, vijana na wazee. Enter Super Poki. Sidai Enkai. Mesisi Yesu. Amen. Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema zake na kwa ajili ya upendo wake. Biblia inatuambia kwamba hatua ya mwenye haki huongozwa na Mwenyezi Mungu. Pili, mniruhusu niwaletee salamu nyingi kutoka kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, ambaye amewasalimia sana. Mnazipokea? Asante sana. Najua asubuhi leo ilikuwa imenyesha sana, kama vile mnajua usiku mzima ilinyesha, nafikiria nchi yote, na tulikuwa tumejitayarisha hata kukuja kwa barabara, dada yangu Lea, kwa ajili tulitamani sana kusema kwamba hakuna jambo ambalo litafanya tukose kukuja katika hafla hii ambayo umetayarisha. Na wakati nilikuwa najitayarisha asubuhi, mheshimiwa akaniambia niwasalimie sana, na kuna jambo ambalo alisema akasema, nenda usupport huyo mama, she's a good lady. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Wacha niseme asante sana Mheshimiwa pia Kanchory kwa ajili ya kutukaribisha katika Kajiado Central. Asante sana, najua kwamba mnafanya kazi na rais na pia wewe kama dada yetu Lea, kazi yako inaonekana. Asanteni sana viongozi wote wa Kajiado. Asanteni sana ma MCA wetu, viongozi wote wa Kajiado, tunasema asante sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya kwa ajili ya watu wa Kajiado. Wakati tulikuja hapa juzi, wakati wa the World Water Day, actually jambo ambalo lilikuwa limefanyika ni kwamba tulikuwa tumejipanga kwenda kule Elgeyo Marakwet kwa ajili ya hiyo siku, na watu wa ofisi yangu walikuwa wamejipanga sana, karibu miezi 2 walikuwa wanajipanga kwa sababu ya kazi ambayo tulikuwa tunafanya kule Elgeyo Marakwet, lakini mwishowe ikasemekana kwamba haingewezekana sisi tuende. Kwa hivyo niliona watu wangu wa ofisi, Nancy my chief of staff hapa, nikamwambia kwa hivyo tutafanya nini siku ya World Water Day? Nikamwambia mbona tusiende Kajiado kwa watu wa Kajiado. Kwa hivyo tukasema tukuje kule Kajiado West, na kupitia viongozi wenu tuliweza kupeana tangi ya maji pia kule na mambo mengine ambayo tuliweza kufanya kwa ajili ya watu wa Kajiado. Na ilikuwa katika huo mkutano ndio dada yangu Lea aliniuliza kama ningefika hapa siku ya leo kuungana pamoja na yeye kwa kazi ambayo anafanya kwa ajili ya kina mama. Na ndio tumefika hapa siku ya leo na tunasema asante kwa kutukaribisha. Wacha niseme asante kwanza kwa ajili ya serikali kuu na kwa ajili ya NGAAF. Mheshimiwa Aisha pamoja na wizara yako, ofisi ya NGAAF, tukikuwa na CEO wetu hapa na chair, asante kwa kazi ambayo mnafanya.
Hawa kina mama hawawezi kufanya kazi kama vile tumesema bila fedha, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya kazi bila pesa. Kwa hivyo tunasema asante Mheshimiwa Aisha, ametuelezea kinagaubaga kazi ambayo wanafanya kuongeza fedha za kina mama. Na mimi kina mama, nyinyi wote women representatives tunawapongeza. Na najua kwamba Mheshimiwa amesema kwamba niko na deni ya kaunti za 46. Mungu akipenda mkinikaribisha. Unajua mtu hawezi kujipeleka tu kwa kaunti ya mtu bure. Si ni kweli? Lea alinikaribisha na nimefika. Na nyinyi pia mkinikaribisha kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutafika ili tuweze kufanya kazi na nyinyi. Issues women economic empowerment ama kazi ya kusaidia kina mama ni mambo ambayo yako karibu sana na moyo wangu. These are issues that are very close to my heart. Mimi kama vile mmesikia, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nimeweza pia kufanya kazi katika nchi wakati mume wangu alikuwa naibu wa rais, na tumeweza kutembea kufanya mambo ya women economic empowerment, maana tunajua kwamba kina mama ama mama yeyote akisaidiwa, jamii yote inasaidika. Na najua wakati mwingine pengine kina baba wanasema na sisi pengine hatutajwi sana sana. Wacha niseme asante kina baba. Unajua Waswahili wanasema panapo wazee hapaharibiki neno. Ndio wakati wowote na nyinyi pia lazima mkuwe karibu na sisi ili muweze kutushika mkono kama vile tumeona dada wetu Lea anashikwa mkono na mume wake. Kwa hivyo we appreciate you men. Si ati tunawapeleka kando na tunasema kwamba hamwezi. Nyinyi actually, in fact, mimi huwa nasema kwamba kina baba wakisimama na familia zao, familia itasimama. Lakini kwa ajili tumekuja kwa ajili ya kina mama, tuseme kwamba pia kina mama waweze kusaidika. Na dada yangu Lea, wacha niseme asante. Mambo ambayo nimeona wakati tumepitia hii exhibition imeniguza. Sijapata nafasi wakati mwingine kutembea katika mkutano wa NGAAF. Pengine hii ni mara yangu ya kwanza na najua kwamba nitapata nafasi ya kutembea. Vile tumeambiwa kwamba pesa zenu ni chache sana. Lakini leo tunaona kwamba kupitia hiyo pesa ambayo umepata ambayo ni 35 million, milioni 35 in the financial year, leo tunazindua ama tunapeana mambo ama kazi ama vitu ambao umenunua ya milioni 19. Wacha tuseme asante. Na mimi Mheshimiwa Aisha, wakati mnakaa kule cabinet, na please Mheshimiwa Kanchory, wakati mnakaa kule parliament, wacha tuone wakina mama waweze kusaidiwa pesa. Maana pesa ambaye inapewa mama, pesa ambayo iko kwa mkono ya mama inafika mashinani na inafikia kila mtu. Kwa hivyo hata mimi wakati niko pale na rais nitakuwa namnong'onezea kidogo, nikimwambia kwamba hawa kina mama waweze kupata pesa ya kusaidia watu wa kaunti zao. Kwa hivyo wacha niseme asante sana tena Mheshimiwa Lea kwa ajili ya kunikaribisha. Niko na mambo matatu ambayo tu ningependa tu kusema kwa kifupi. Wakati nimefika hapa, tukiingia hapa kwa gate, nimeona kina mama wanatembea wakikuja hapa. Na viongozi ambao wamesimama hapo wamesema kwamba hawa kina mama wametoka pande zote. They've come from the farthest parts of this county. Kina mama, nataka mjipigie makofi. Na mimi nataka niwaambie kina mama kwamba Biblia inatuambia kwamba atafutaye atapata. Hakuna vile mnaweza kutoka kule mbali mkikuja katika hafla kama hii na mkose. Kina mama, msichoke mkifanya mema. Endelea kutembea, mkisikia kwamba kuna mkutano mahali mfike, county MP akiitana mfike, MP akiitana mfike, viongozi wakiitana mfike, maana pale hamtakosa kupata kitu. Lakini wacha niseme hivi, mambo matatu ambaye ningependa kuachia leo kina mama na watu wa Kajiado. Jambo la kwanza ni kwamba tumpende Mungu. Amen. Tumpende nani? Biblia katika kitabu cha Zaburi 33:12 inasema, Wacha nisome kwa Kiingereza. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he has chosen for his inheritance. Nchi ambayo inampenda Mungu ni nchi ambayo mtaona tofauti. Watu wa Kajiado, mimi nimefurahi sana, maana najua kwamba mnampenda Mungu, na huyu Mungu ambaye mnampenda hawezi kuwaacha kamwe. Leo tunasimama kama serikali ambayo Mungu ametupatia, lakini tunajua kwamba ni serikali ambayo Mungu alitupatia kupitia maombi. Sisi wote tunajua hivyo, si ndio? Tumeambiwa mambo ya mvua. Wakati tulikuwa na kiangazi, tulienda tukaomba, Mungu akatupatia mvua. Tumeona shilingi yetu imeweza kupata nguvu. Dola, shilingi ilikuwa imeenda mpaka 160, ilikuwa inaelekea 165. Siku moja ikarudi mpaka ikafika 140, siku ingine ikafika 135, 130 na bado inarudi nyuma. Hebu niwaulize, kama si Mungu, huyo ni nani? Tunaona tuko na vyakula. Kuna wakati mwingine katika hii sehemu ya Kajiado, kila mtu alikuwa anasema wacha tupelekee watu wa Kajiado chakula kwa sababu kuna kiangazi. Lakini najua kwamba leo watu wa Kajiado wanapeleka chakula kwa watu wengine kwa sababu Mungu ameona. Si mnatupatia chakula kwa ajili ya wanyama wenu, ng'ombe yenu, mbuzi, kondoo, ndio tunakula kule Nairobi, si ni kweli? Asante sana, wacha tumpende Mungu. Asante Mheshimiwa Lea, kwa ajili najua kwamba wewe ni msichana ambao unamcha Mungu. Na kweli kabisa tunajua kwamba wewe pamoja na watu wa Kajiado, Mheshimiwa Kanchory, najua wewe ni mtu unampenda Mungu, viongozi wote, Mungu atawapeleka mbali. Tuendelee kuombea nchi yetu. Jana nilikuwa naambia watu wengine kwamba nimepata nafasi ya kutembea katika nchi zingine duniani, hata nchi za bara letu la Afrika. Lakini nashangaa sana tukifika huko, sana sana hata tukikuwa na mambo ya watu wanakutana viongozi, hakuna maombi ambayo inaombwa. Lakini sisi tushukuru Mungu, let's never take it for granted that in a state function we can have prayers. You may take it for granted, but I tell you it is not usual. Kwa hivyo wacha tushukuru Mungu, na ni huyu Mungu ambaye tunampenda ndio atazidi kutupeleka mbali. Mimi naomba tu, asante kanisa, asante bishop, asante viongozi wote wa kidini, tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi yetu ili Mungu azidi kutuongoza. Na tunajua kwamba Kenya inaenda mahali pazuri. Jambo la pili ambalo nimesema nimeona nikikuja hapa ni mambo ya masomo. Tusome. Asante sana kwa sababu nimeona hata watoto wa shule wamekuja hapa wametutumbuiza, na najua kwamba kaunti ya Kajiado inaweka masomo mbele. Nilionong'onezea huyu dada yangu Lea, nikamwambia kwamba education indeed is the equalizer. Na akanipatia ushuhuda wake kwa muda wa haraka. Akaniambia kwamba yeye kama hangeenda shule, mama yake alijinyima mambo mengi ili waweze kwenda shule. Naona mahali yako leo. Mimi ningependa kuomba viongozi wetu wa Kajiado, wacha tuhakikishe kwamba watoto wetu wa Kajiado, na tunasema watoto wa Kenya, wameweza kusoma. I can tell you without any doubt that education is the equalizer. Na kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Kofi Annan. I want to quote what he said. Alisema kwamba education is the great equalizer of our time. It gives hope to the hopeless and creates chances for those without. Wacha nirudie tena. Education is the great equalizer of our time. It gives hope to the hopeless and creates chances for those without. Pia huyu Kofi Annan akasema, educating girls is a social development policy that works. It is a long-term investment that yields an exemplary high return. Kusema kwamba masomo ya watoto vijana, ya watoto wasichana ni kitu ambaye itatusaidia. Mkiona wote ambao ni viongozi leo ni wale ambao walijinyima Wazazi wao walijinyima, wao pia wakajinyima na kaweza kupata masomo. Wacha niseme wazazi wetu wa Kajiado County, wacha tupeleke watoto wetu shule. Najua wakati mwingine tuko na changamoto mambo ya watoto wetu kuolewa mapema, issues of early marriage. Let's not get into that space anymore. Na pia najua kwamba tuko na changamoto wakati mwingine, issues of FGM, hiyo mambo ambayo inafanyika katika communities zetu, na sio tu Kajiado, hata kwetu kule Uasin Gishu tunaona, najua inafanyika sehemu nyingine, haswa watoto wetu wasichana. Wacha tuwasukume ili aweze kupata masomo na Mungu amsaidie aende katika college ama aende katika chuo kikuu na aweze kupata kazi. Na mimi wakati mwingine nimekutana na watu wananiambia kwamba tunaambiwa tusome na hakuna makazi, tutaenda wapi? Wacha niseme kwamba kazi zipo, na haswa kwa ajili ya hii serikali ambayo Mungu ametupatia. Rais wetu pamoja na serikali yake wanafanya juhudi na wanafanya jambo lote kuhakikisha kwamba kuna kazi katika nchi yetu ya Kenya, na haswa kwa watoto wetu. Umesikia mambo ya housing ambayo inapatia watoto wetu kazi na mambo kama haya. Kwa hivyo wacha tusome na Mungu atatusaidia. Jambo la tatu ni kwamba tufanye kazi. Najua wakati tulikuwa na kiangazi mwaka uliopita, rais wetu alisema kwamba tuweze kupata mbolea ambaye inaweza kusaidia wakulima wetu. Na wakulima wetu wakapata mbolea ambayo ilikuwa subsidized, na watu wakajituma wakaenda kulima. Wakulima haswa kule Rift Valley na sehemu nyingine wakaenda kulima. Na sasa tuko na chakula ambaye inatosha nchi yetu ya Kenya. Mambo ya kujituma, wacha niseme asante kwa ajili ya wamama wa Wamasai. Hii kazi ya kujituma, ya kufanya hii kazi ya ushanga, sio kazi rahisi. Ukiona a piece of art kama hii ambaye imeshonwa, huyo mama amechukua muda mrefu sana kufanya hiyo kazi. Na kina mama, wacha niwaambie, mtu asiwadanganye kwamba hamkusoma. Pengine hamkusoma ile ya kwenda darasani, kwenda kuambiwa A, B, C, D. Lakini mtu ambaye anatengeneza kitu ambaye ni mzuri hivi, huyo ni mtu ambaye ako na talent. Maana I don't think Mheshimiwa Lea na Mheshimiwa Kanchory, hawa mama wako na technology yet ama design ambaye inawaongoza kufanya hii. Si ni kweli? Ni kichwa yako, ni akili yako, na unatoa kitu hata mimi mwenyewe naangalianga hizi designs kwa sababu pia mimi mama yangu mzazi alikuwa anashona na anafanya hii kazi ya ushanga, na hata mimi akanifundisha mambo ya ushanga, tulikuwa tunashona na yeye, lakini hata sikuweza kuelewa kama vile alikuwa anaelewa. Wacha niseme pongezi kina mama wa Maa community na kina mama ambao wanafanya hii kazi ya ushanga. And I think Mheshimiwa Aisha and Mheshimiwa Lea, the honorable thing to do ni kusaidia wakina mama wapate soko ya hii kazi. Wacha Mungu atusaidie pamoja na serikali yote, pamoja na ushanga, pamoja na women reps wote wa the 10 communities. Let us put it in our heart and our desire to get market for these women. You can have your seats. I think tukifanya hivyo, we can sleep at night. But before we do that for these women, we have a journey and a long way to go. Na mimi najua kwamba Mungu atatusaidia. Kina mama, mimi nataka niwahakikishie kusema kwamba kufanya kazi pamoja na ministry yetu ya gender, Mheshimiwa Aisha, na pamoja na women reps, pamoja na ofisi yangu, tutafanya bidii kuhakikisha kwamba nyinyi kina mama ambaye mnaamka asubuhi, ambaye mnashona, na unajua hii mambo ya kushona, Hata unashangaa kina mama ndio wanashona. Unajua wakati unaendelea kuwa mzee naye macho haioni vizuri, si ni kweli? Lakini bado wanaona, si ni kweli? Kwa hivyo na sisi, maana Mungu ametuweka katika uongozi, tutahakikisha kwamba mumepata soko kwa ajili ya hii kazi, na sio soko ya brokers ya kukuja watu wengine, wewe ndio umefanya kazi alafu mtu mwingine ndiye anatengeneza faida. Tunataka wewe ambaye umefanya hii kazi uweze kupata nini? Faida. Na ndio Mheshimiwa Leah, kama vile umeomba ile soko ya Ngong, tutaongea na Tourism Fund kuhakikisha kwamba wameweza kujenga hiyo tourism. Nimependa umesema kwamba wamama washone Ngong, wapeleke vitu yao Ngong, na wale wa kununua kutoka sehemu zingine wakuje wafanye nini? Wanunue kutoka hapa. Na pia one thing I know, kitu moja ambaye najua, kitu yote ambaye inashonwa na mkono sio kitu rahisi. I mean, it's not cheap. Lazima pia kina mama waweze kupata fedha mzuri kwa ajili ya kazi ambayo wanafanya. Na najua pia Mrs. Kanchory ameniambia kwamba angependa tuweze kukutana pia aone pia vile anaweza kusaidia kina mama. Kwa hivyo sisi kina mama wote tutakuja na tuone kwamba hawa kina mama wanapata nini? Soko. Si ni kweli kina mama? Kwa hivyo tujitume kwa ajili ya kazi. Mkisikia rais wetu akiongea mambo ya agriculture, mambo ya housing, issues of food security, issues of MSME kupitia ile bottom up economic transformation agenda, ni sisi wa Kenya kujituma kufanya kazi. Nafikiria mmeona mara nyingi rais wetu akienda nyumbani anapanda juu ya trakta na anapanda mahindi yake. Si ni kweli? Kwa hivyo kama rais wetu anaweza kufanya, na sisi je, tutafanya nini? Si tutafuata hiyo mrengo ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hivyo kina mama wa Kajiado na viongozi wetu, asanteni sana. Nimefurahi kufika hapa siku ya leo, na nataka kusema kwamba tutaendelea na kushirikiana na dada yangu Leah pamoja na viongozi wote ili tuweze kufanya kazi kwa ajili ya watu wetu wa Kenya na watu wetu wa Kajiado, maana tuko hapa siku ya leo. Kwa hivyo, kwa sababu nimekuja, ningependa kutoa donation yangu tu kidogo kusaidia hii organization ambayo inaongozwa na dada wetu Leah. Tunajua kwamba kila kitu lazima ifanyike na ni pesa ambayo inahitajika. Kwa hivyo nitapeana donation ya shilingi milioni 1 kusaidia kina mama wa Kajiado. Thank you. Thank you. Wacha niseme kwamba kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutarudi tena. Najua kwamba Mheshimiwa Kanchory, mke wake.